Kwa picha ambayo naiona sasa hivi kumuhusu mchezaji Ladack Chasambi kutoka Simba imekuwa na maswali mengi kwa sababu ni kama mchezo ambao unaendelea kuingiziwa vipande vipande ambavyo havikuwepo na vitu vingine, kwa sababu ukiangalia the way ambavyo Yanga wamelivaa hili jambo ni kama wanahusika kwa 100% kwenye kuweza kumsababisha huyu kijana afanye jambo kama hili, lakini pia inahusishwa na hizi kauli zake ambazo amekuwa akizitoa iwapo ambapo anafanyiwa mahojiano. Ikumbukwe tu kwamba aliwahi kuzungumza kwamba hana role model, hana mtu yote ambaye anamwangalia pale Simba zaidi ya Yanga pale, ambaye alimtaja Max Nzengeli ambaye ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo ni kama wanajinasibisha na hili jambo, na nafikiri litafika mbali kwa sababu issue ya Kelvin Kijili kujifunga katika mechi dhidi ya Yanga na pia matukio yote haya Yanga wanahusika, yani kuna jina la Yanga linakuwa linatajwa kwenye jambo hili. Kwenye dabi Kelvin Kijili alifanya hivyo, lakini pia kwenye mchezo huu wanasema kwamba kwa sababu alitoa kauli na nini na mashabiki wameendelea kumwattack sana the way ambavyo wao wenyewe wanajisikia. Kwa hiyo kwanza, pointi ya kwanza, wanamtoa jamaa mchezoni na atakuwa na mazingira magumu sana endapo ataendelea kusalia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu unapohusishwa na hujuma, hata kama uliwahi kusema au kuonekana sehemu yoyote na watu ambao ni wa upande wa pili, au ulionekana kuzungumza nao, au umechat au umefanya hivi, kwa hiyo inaweza ikakuleta katika mazingira magumu sana ambayo yatakuathiri kisaikolojia. Na naamini kila mtu ana mapenzi yake, japokuwa kazi ndio inatuweka sehemu ambapo tulipo sasa hivi. Kwa hiyo kila mtu ana sehemu yake ambayo anaipenda, hata kama anafanya kazi sehemu moja, lakini napenda, natamani kufanya kazi sehemu fulani, au nachezea timu fulani, lakini natamani siku moja niweze kuwa mchezaji wa maybe Yanga, Man City au whatever. Kwa hiyo kila mtu ana ndoto zake na maisha tu ndo amefanya mtu uwe hapo ulipo. Kwa hiyo huenda kukawa kuna ukweli kwamba jamaa ni anapenda sana watu wa Yanga au anapenda Yanga, lakini hakupata nafasi hiyo ya kusajiliwa, na alipata nafasi ya kusajiliwa kwa upande wa pili. Kwa hiyo kwa upande fulani anatakiwa kutimiza majukumu yake, lakini asionyeshe dhahiri shahiri kwamba kuna tofauti baina ya yeye na waajiri wake, yani hawana lengo moja. Na kama unavyojua kwamba sasa hivi huu ni upinzani mkubwa wa hali ya juu na tunazungumzia swala la ubingwa. Kwa hivyo unagusa sehemu ambayo watu walikosa kwa muda mrefu. Swala la ubingwa ni watu ambao wamekosa kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo unaweza ukasababisha mambo mengi yakatokea. Aishi Manula sasa hivi yuko bench na anakaribia msimu huu hapa nusu hajacheza. Kwa hiyo anasafiri tu na timu, anaenda huku na kule, anafanya mazoezi and stuff like that. Lakini inaonekana ni rungu tu ambalo Simba ameamua kumuonyesha kwamba.